Tunataka tuzungumze michezo kwa wakati huu. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na George Job, huyu ni mchambuzi wa soka kutokea Wasafi Media. Jambo kubwa ni juu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, michezo ya kirafiki ambao wanaendelea kuicheza na maandalizi yao mazima kuelekea mchezo wao ule dhidi ya Power Dynamos, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa. Job, habari ya kazi?
Salama, sijui wewe.
Njema, uko vizuri na umepoa?
Kupoa ndo kufanyaje?
Ama ni sauti yako ndivyo jinsi ilivyo?
Hamna, niko vizuri alhamdulillah, ndo sauti yangu ilivyo.
Jambo jema zaidi bwana, tutazame Simba na michezo ya kirafiki ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuicheza. Wana mchezo na Power Dynamos tarehe 16. Aina ya michezo ya kirafiki ambao wanacheza ni dozi sahihi kwa Power Dynamo?
Michezo ya kirafiki ipo ya namna nyingi. Kwanza unaweza ukacheza mchezo wa kirafiki na mpinzani ambaye umemzidi kabisa kwa ajili ya kuangalia tu baadhi ya vitu, lakini muda mwingine unaweza kucheza na mpinzani ambaye amekuzidi na muda mwingine ambaye ni wa level yako. Kwa depends na nini ambacho unakitafuta kwa wakati husika, ndo namna ambayo utachagua ni mchezo gani wa kirafiki unatakiwa kuucheza. Siamini kwamba wao wanacheza michezo ya kirafiki kwa sababu ya kujiandaa na Power Dynamos, lakini ni kwa ajili ya kuendelea kutafuta au kusuka kile ambacho wanahitaji kukitengeneza kwenye kikosi chao.
Robertinho amezungumza na kusema kwamba wakati huu anakiona kikosi chake kinazidi kuimprove nyakati za mapumziko. Kwa kutazama wachezaji wa Simba namna ambavyo msimu ulianza mpaka tunafikia sasa hivi na tarehe 16 Simba wanacheza, unadhani wanatakiwa kufanya nini ili kuifanya ile fiziki ya wachezaji kuwa vizuri zaidi?
Kuna mambo mawili watu wasichanganye, physique na technical ability. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama itakuwa ni masuala kwenye physique na mambo mengine, basi itabaki kwa physio, kocha wa physio wa timu. Lakini kwa masuala mengine ya kiufundi ndio itabaki kwa Robertinho mwenyewe. So kama anazungumza timu yake inaendelea kuimarika ni kwa sababu inachukua muda pia. Kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa ni muda, wachezaji waanze kuzoeana, mifumo ikae sawa, maanake kuna maingizo mengi kwenye kikosi. Umoja wa pamoja nao kwa kukaa kwa muda mrefu unaweza ukachangia mambo mengine kukaa sawa. Kwa hiyo naamini kwamba muda ndo unafanya timu inaendelea kuwa bora, kwa sababu wanapata muda wa kutrain na timu zaidi. Pre-season yao haikuwa ndefu sana, kwa hiyo hii muda waliopata hapa, hii gap walioipata wameendelea kuitumia vizuri zaidi. Kwa hiyo ni lazima mabadiliko yapatikane kwa sababu muda nao unaenda.
Robertinho anasema kutokana na improvement ya wachezaji wake huenda akawa anabadilisha mifumo. Mfumo wa Robertinho unauelewa, lakini anahitajwa zaidi ni Kramo kwa kuwa sasa hivi ameanza kufanya vizuri kwenye mechi za kirafiki.
Mimi sihitaji kumsikia sana anachokizungumza, rather than nitasubiri kuona mabadiliko hayo wakati wa michezo. Yeye yuko na timu yake kwenye anafanya friendly matches kwenye indoor na training sessions. Of course anaweza kawa anazungumzia maendeleo ambayo tayari yapo, lakini haya maendeleo yatapimwa kutokana na matokeo ambayo atakuwa anayapata wakati michezo ya kiushindani itakapokuwa inachezwa. Kwa hiyo tusubiri tuone michezo ya ushindani nini atapata. Lakini hiyo pia luxury ya kubadilisha wachezaji inatokana na wachezaji wenyewe kukaribiana ubora na kuleta matokeo yale yale. Kwa hiyo kama atafanikiwa kupata hicho, kuunganisha hivyo vitu viwili, wachezaji kukaribiana ubora, lakini pia kupata matokeo yale yale licha hata atakapofanya mabadiliko ya kikosi, ndio atakayompa yeye authority ya kufanya mabadiliko ambayo anayazungumzia. Vinginevyo yasipoleta hayo mambo mawili kwa wakati mmoja, basi hataweza kufanya hicho ambacho anakizungumzia.
Ukitazama au unataka tufahamu jambo moja, michezo ya kirafiki na pre-season hii inakuwa ni sehemu maalum zaidi kwa ajili ya jambo gani? Lakini pia je, mwalimu anaweza akatumia muda huu kwa ajili ya kupata kile kikosi chake cha kwanza?
Mara nyingi pre-season iko ni kwa ajili ya kujiandaa na msimu, na ndio maana naita pre-season. Kwa hiyo pale kuna mambo mengi yanaangaliwa, kwa sababu kwanza wachezaji wanakuwa wametoka likizo, kwa kuna kwanza kutengeneza fitness yao kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu, lakini pili tunakuwa tumetoka kwenye dirisha la usajili ama bado wako kwenye dirisha la usajili, kwa kuna maingizo mapya ambayo yanakuwa yameingia. Umenielewa vizuri eh? Nao wapate muda wa kubond na wenzao, waingie kwenye squad na vitu vingine kama hivyo. Lakini cha tatu inakuwa ni wakati wa mwalimu kuanza kujaribu mbinu zake ambazo anataka kuzitumia kwa ajili ya msimu unaofuata, kwa maana kwamba maelekezo ya kiufundi yanaweza kawa ni mengi pia vile vile, kwa maana kama mwalimu atakuwa amebadilisha muonekano au mtazamo wake kuelekea kwenye msimu unaofuata katika nyanja ya kiufundi, labda kama alikuwa anatumia mfumo fulani msimu uliopita, msimu anataka kubadili, au kuna vitu anataka kuviboresha au kuviongeza kutoka kwenye huo huo mfumo ambao alikuwa anautumia kwa kipindi chote. Kwa hiyo pre-season ndio inatumika kwa ajili ya masuala kama haya.
Unapopata friendly matches nyakati za katikati ya msimu kama hivi ni kwa ajili ya kuboresha pale ambapo unaona pana mapungufu, kwa sababu maboresho haya yanaanzia kwenye viwanja vya mazoezi na kwenye friendly matches ndio anaenda kuapply kwenye mechi za kiushindani.
Robertinho anahitaji mchezo mmoja wa kimataifa wa kirafiki. Huu unaweza ukamsaidia nini kuelekea mchezo tarehe 16 na Power Dynamo?
Kwa muda uliobaki sijui kama anaweza kuupata, na kama atafanikiwa kuupata sijajua watalenga wapinzani wa namna gani na kwa nini amehitaji mchezo wa kimataifa. Kama atakuwa amehitaji mchezo wa kimataifa, labda itakuwa ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa yenyewe. Anahitaji watu wa tofauti au timu kutoka nchi tofauti ambayo inaweza kaja na kitu tofauti na timu zilizokuwa katika ukanda wetu, kwa maana ya kwamba au kwenye taifa letu. Kwa anataka kupata kitu cha tofauti, aone kile ambacho amekiimplement kwa kikosi chake kinaweza kikafanya kazi unapokutana na watu wa aina tofauti, na kama je hakiwezi kufanya kazi ni kwa nini, sehemu gani kuna marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika na nini kiongezwe, lakini pia namna ya kudeal na watu ambao watakuwa wanatoka katika watakao kuja na kitu tofauti na kile ambacho timu zetu zinaweza kuofa, na ndio maana maombi labda ameyafanya hayo ya kuomba mchezo wa kimataifa kirafiki.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni GEORGE Job akitoa maoni yake juu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na maandalizi yao kuelekea mchezo wao ule wa tarehe 16 dhidi ya Power Dynamo kule Zambia, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba Media.